Yes, mambo vipi? Selemani Mwalimu amefunga kwenye mechi ya Taifa Stars na Congo Brazzaville, na ukitizama goli ya leo ambalo amefunga ni goli zuri sana, ni goli ambalo yes, unasema kabisa huyu aliyefunga ni striker. Goli zuri. Sasa ufungaji wake ili goli linapelekea mtazamo mwingi sana kwenye klabu ya Simba. Kama Selemani Mwalimu anacheza timu ya taifa anapata goli, kwa nini asipate namba timu ya taifa? Hii ndio neno litakuja. Yaani Selemani Mwalimu kashatengeneza empire yake ambayo kama hakupata namba kwenye kikosi cha Simba mjadala utakuwa mkubwa. Na ndio maana siku zote nawaambia msimu unaokuja Fadlu Davids ni msimu mgumu kwake, kwa sababu wachezaji wenye ubora wapo wengi tofauti na msimu ulioisha. Sasa leo Selemani Mwalimu anafunga goli kwa timu ya taifa, alafu kwenye klabu yake ya Simba asicheze, haiwezekani. Kwa hiyo inabidi acheze. Jonathan Sowah inabidi acheze, Mukwala inabidi acheze. Uone shughuli ilivyokuwa nzito. Kwa maana hiyo naona ana wakati mgumu sana Fadlu Davids, tena wakati mgumu sana sio kidogo, yaani sana sio kidogo, kwa sababu wachezaji wenye ubora ni wengi, yaani wachezaji wenye ubora ni wengi. We namba moja, tuna wachezaji watatu: Mukwala, Sowah, Selemani Mwalimu. Hivi unafikiri nini kinakwenda kutokea hapa? Na mtu kusema huyu nitamchezesha kwa ajili ya shirikisho tu, uongo, au FA uongo, au ligi tu uongo. Lazima wote wapate namba. Utaangalia wewe wanapata namba kwa dakika ngapi? Hapo ndo mtihani unapokuja. Ndio maana nasema Selemani Mwalimu sio na kocha wa Simba Fadlu Davids ana kazi ya kufanya na kazi ngumu, apambane. Bila hivyo hali itakuwa mbaya sana kwake. Huo ndo kweli, hali itakuwa mbaya mbaya sana kwake, kwa sababu wachezaji wapo. Kauli inasema, wanasema watu rasilimali zipo. Je, anazitumia nani? Ndo kocha hapo, kazi anayo.